Bwana, tunaona kama unatoroka vipi? Si tunaomba bwana tuzimie gari kidogo. Kidogo tu bana. Naomba tuzimie gari bana.
Kuna shida gani?
Kuna mazungumzo bana, tungependa kuzungumza na wewe mali matatu. Tuzimie gari bana, tafadhali bana. Kidogo tu. Kidogo ili wasikizaji au na watazamaji waweze kupata.
Kwani kuna lipi la msingi?
Tuna dukuduku, tuna dukuduku.
Dukuduku gani?
Tungependa kukuuliza, tuzimie gari basi.
Mi natoka Juma, nitaka nikatafute mahali angalau mpate staftahi.
Basi tupunguzie japo mziki bana, tupunguzie japo mziki. Asante sana.
Sasa.
Asante sana. Mimi jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, na tumeweza kuona katika wiki zilizopita wale content creator ambao wameweza kushambuliana sana kwenye mitandao, wameweza kupatana kwa njia moja au nyingine, na wewe ukiwa katikati kuhakikisha wamepatana, lakini wengi wamesema kuwa ni kiki, ni uongo.
Naam. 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 Naam, naam.
Je, wewe unalisemaje hilo?
Shekhe, tena unanifanya interview wakati ninatoka Juma, roho imetulia, mimi mcha Mungu, alafu kama mbio unaniita muongo.
Mimi sijakuita muongo, tunataka tu tufahamu, je, yale maswala ni kweli au ulikuwa ni kiki?
Naam.
Hata mimi bado niko kwenye dilema.
Naam. Naam. Unajua maana ya neno Islam. Katika dini ya Kiislamu, ile Islamu inaitwa ni peace. Na unapokuwa Muislamu inaitwa ni the way of peace. Kwa hivyo unapoona kwamba watu wametatizana, jambo la kwanza ambalo unakimbilia wewe ni kuleta amani.
Ndio.
Na mimi kama mtu mzima mwenye ni mkereketo wa masuala ya amani, na vile vile kwamba katika hili tamasha zima na mchakato mzima wa Mr. Misamba tunahusiana ama tunawahusisha wale content creators wetu, kina Mwatitika, kina Madundo, kina Mamalao, kina Dida the Baddest. Sasa nilipoona purukushana kwenye mitandao mimi nikahisi si vizuri, na kwamba labda niko na fursa ya kuweza kuingilia kati, na nikaingilia kati manake hata hivyo basi kama itakuwa ni kiki hiyo itakuwa ni yao, lakini mimi niliingilia kati kwa sababu siku ambayo ilikuwa itafuata ilikuwa waje wakutane ukumbi wa Samba Sport wakipokea hawa contestants wetu wa Mr. Misamba kwa bootcamp. Sasa mimi nilihofia kwamba isije ikawa ni siku wamekuja kufanya mapokezi alafu Kosovo yaanguke kwenye ofisi. Sasa nikaona mimi kama mtu mzima acha nipatilize kwenda kuwapatanisha, na nashukuru kwamba alinisikiza, na mpaka sasa mimi ndani ya moyo wangu najihisi kwamba nilifanya jambo la sawa, na wala hakuna siku nimeamka nikajisuta nikasema labda nilifanywa dhihaka.
Lakini mbona hata askari tulioona waliweza kuhusishwa kabisa kwenye yale matukio mazima, kuwa Dida alishikwa na vile vile mama lao pia akarusha paka kofi pale kuhakikisha kuwa anampiga Dida.
Naam.
Ina maana zilikuwa hasira za hali ya juu kabisa, lakini katika watazamaji wengi wamesema hata yale makofi ambayo yalikuwa yanapigwa na zile angle ambazo ilikuwa zile videos zinakuwa shooted ni kama ilikuwa imepangwa, kwa sababu hata yale maneno yalikuwa yanazungumzwa pale ilikuwa ni kama wanajaribu tu kuweza kucheza masikio ya wasikizaji.
Mimi labda nikwambie tu kwamba nitakuambia msemo wa Kidigo. Wadigo wana msemo wao, wanasema kuna matamu gamiro, yaani hakuna mzaa wa kushikana koo. Kwa hivyo mimi siamini mizaa ya kushikana koo. Unaposhika mwenzako koo, mimi aidha nikapeane habari za kifo ama niingilie kati niamue.
Lakini tunajua kuwa Dida bwana yake ni askari.
Naam.
Sasa kuna uwezekano mkubwa zile connection za yeye labda kupelekwa polisi, kawa pia ni yeye aliweza kupanga ili waweze kupata, kwa sababu kuna movie yao pia ambayo wanakaribia kuitoa, na vile vile masuala ya Mr. and Mrs. Samba, labda ili wapate vibe kuleta watu pamoja waweze kuangalia, labda ilikuwa njia ya content pia.
Sasa mimi hayo ya bwana Kedida kwamba ni askari, hayo mniambia nyinyi. Mimi kwa siyajui. Na vile vile taswira yenu kwamba labda ilikuwa kiki, pia hayo yenu nyinyi, hayo si yangu mimi. Na sitaki ninukuliwe vibaya kwamba niseme kwamba ilikuwa ni kiki. Mimi kile ambacho nakiamini, kufuata instincts zangu, mimi naamini nilifanya jambo la sawa kulingana na utu uzima wangu na vile ambavyo mimi sipendi maswala Ya vurugu.
Na vile vile ngoja kidogo. Na vile vile watazamaji wengi waliweza kuangusha comment wakisema kuwa kwa hiyo watu wakipata, kumbe watu wakigombana wakipatana, kuna watu wanakwenda kupewa mbuzi samba. Je, vipi unawaambiaje wale? Kwa sababu tumeona hizo comment watu wanataka kukosana ndio waweze kupewa mbuzi.
Katika desturi zetu za kiasili, na mimi napenda sana uasili na culture, ni kwamba wazee wetu ilikuwa mnapokosana kwa njia yoyote, mmeibiana, mmepigana, njia zote ambazo watu wamekosana, ilikuwa kwa mnaitwa pamoja, alafu wazee walikuwa kuna kile kitu ambacho wanakiita kazama.
Ndio.
Na kazama si lazima iwe ni pombe, inaweza kuwa ni kitu chochote ambacho kinaita wazee pamoja, wanakunywa ama anakula, ili katika kusukuma zile nganzi zao ama mazungumzo yao. Alafu baada ya pale mpatanishwa, kulikuwa kuna kafara linatolewa. Inaweza kuwa ni kuku, inaweza kuwa ni mbuzi, inaweza kuwa ni ng'ombe, na kama ni mbuzi ama ng'ombe inaweza kuwa ni idadi kulingana na uzito wa ile kafara inayotakana. Kwa hivyo mimi nilitumia uasili, ama sisi kama shirika tulitumia uasili ili kwamba tuwe na ile demonstration ama tuoneshe ile symbol ya upatanishi. Na napenda kwa sababu content creators wengine walikuwepo, kina Kuchengwa, kina Hoka, kina Mganga Nyere, Matitika na Madundo, wakasherehekea katika kushika ile mbuzi kama symbol of unity. Na sisi tuwaombea basi, kama ilikuwa kwa kiki ama vipi, tunachowaombea sisi washikane, manake sisi kama mashabiki wao tunawapenda sana.
Mwisho kabisa ukimalizia, Tuliona ile siku umeweza kuwapatanisha mpaka nyele walinyoa sawa sawa, alafu wakazitia rangi, ile rangi pia ilitoka mikononi mwako.
Naam. Inamaanisha patanisho lilishika.
Asante sana, natumai wewe mtazamaji umeweza kujipatia yale majibu, na vile vile unaweza kutuachia comment pale kama una dukuduku lolote, tutajaribu kumtafuta huyu bwana tuone ni wapi tutampata ili tuweze kujibu. Hino ni paka, yani haiishi mpaka iishe.